To kill it.
And somehow did you manage?
Of course, it's dead as we speak.
But there as you speak.
Buried 6 feet under, no coming back. Buried. In fact, cremated.
So where,
We cremated it and we buried the ashes. So no coming back, no resurrection, no nothing.
wow. So do we call you the prophet of doom kwa hii music ya Gengetone?
Dead. You see,
Because kama ulisema death of Gengetone, na by the way as we speak sahi, the likes of Sailors, siku hizi they don't do music. The likes of Ochungulo, siwasikii. Siku hizi I think tumebaki na kina wanajiita aje? What's up, good people? It's your boy YG, and welcome to my channel. This is the YG TV show. And as I promised in the earlier video, today I'm hosting one of the greatest and one of the amazing talents we have in the 254. Anaitwa Hyperlicious, but nitamuintroduce, akuja ajiintroduce. And then, yeah, we carry on with the show. Jemo, karibu.
yo, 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 what's up, man?
Yeah, what's up, nigga? Uko fiti?
Yeah, niko poa sana. Yeah, karibu sana.
Karibu, karibu.
Asante. Yes.
Yes.
Aha, let's do this.
Aha, niambie umekuwaje?
Kofiti?
Mhm.
Mm.
Hata mimi niko chonjo.
Okay. Good to be here.
Niko na watu wangu. Kuna watu wangu wa nguvu hapa.
Good to be here. Yeah.
So nilikuwa nimewa promise hapa kwa channel.
Sure, man.
I'll be hosting you.
Okay.
So I think it's the best time ujiintroduce.
Actually, it's not even the best time. It's about time.
It's about time.
Yeah, it's about that time.
It's about time.
So, I'm so excited, guys, like to be here.
Yeah.
So, first things first, wacha nijipige bonge la introduction, au sio? Yo, guys, yeah, many are called but few are chosen. And so, mimi ndo the chosen one, au sio? Nite Hyperlicious, ukipenda nite J aka Haka Kamtu, au sio? Aka mpendwa na watu, sababu naweza kufoka na styles kama tatu, au sio?
Aha.
Yeah, ndo mimi.
Eh, unaua, unaua msee, unaua.
Ah, mi ukill, si ati oh, ndo zangu.
Una kill, una kill, eh? Ah, tuambie, tuambie, tuambie.
So,
Watu wanakujua kama nani? Like majina yenye iko kwa kitambulisho. Na ulianzia wapi? Umezaliwa wapi? Umesomea wapi?
Okay.
Just a brief history about yourself. Just a bit of your background.
So a bit of my background and a brief one for that matter. Majina ziko kwa ID zangu, sijui kama mnazitaka saa hii. Let's get to that when we are winding up. But wasee wananijua kama mtaa, kama J, wengine wanaita JMO and so many other things. But officially, when it comes to music, I go by the name Hyperlicious. Haka Kamtu ndo AKA. Yeah, but natumia Hyperlicious J. Before we even go further, my YouTube channel is Hyperlicious J. So make sure you subscribe, give me a big thumbs up pale hivo. Put a notification status pale ndo whatever we are going to upload inakufikia mara that that, au sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
So briefly, naweza sema that is part of introduction of myself. Nilizaliwa miaka kadhaa iliyopita, au sio? Yeah, so I was lucky to be born in that time, in that era, and I went to school in a very posh school pale Braeburn.
Anatu size, si ndio?
Anyway, guys, jokes aside, so primary school, I went to a school called Kilimanjaro Academy. Kilimanjaro Academy ilikuwa pale side za Athi River near Daystar University. Pale ilikuwa bonge la shule, yani they compare na the upcoming group of schools. So ilikuwa shule fiti sana. Pale masomo nilikuwa napiga, my friend, hata ukiona napiga mziki, masomo nilikuwa naua mbaya. So after primary, I went to a very Another great school pale inaitwa Kabaa High School, eh?
Kaba.
Wase wa KABAA. Yani hapo ndo dream ilizaliwa.
Ah, hiyo What county are we talking about? Iko county gani?
Iko Machakos County.
Machakos County.
Machakos County. So pale ndo dream ilizaliwa, na if you listen to, tukianza kurudi kwa mangoma utasikia tu kuna mahali nimemention, yani hapo Kabaa ndo dream yangu ilizaliwa, eh? In as much as I wanted to do, I was passionate about music, pale ndio dream ilizaliwa. Like pale I was able to personally compose my own song. Nilipiga mziki pale, nili record, but I used to like writing. Hizo enzi hatukuwa na masimu za kufanya nini, but I could write my own lyrics kwa vitabu. Yani nilikuwa naandika sana with a lot of inspirations from Tupac Shakur, Makaveli himself, and Issa, rest in peace, Tupac, rest in peace. So those guys waliniinspire sana musically, yani kupiga, alafu sasa bongo mistari.
Piga mistari, eh?
So hapo nilikuwa kila time, hata preps nilikuwa napiga tu mistari.
So let me cut you short a bit.
Yes.
Tutakuja kwa muziki, tutaingia kwa muziki in deep a little bit later on, eh?
Yeah.
So umesema primary umesomea, umesema Kilimanjaro Academy.
Kilimanjaro Academy.
Hiyo bado iko Machakos County.
Yes. Iko Machakos County. Si unajua Machakos inaishia Athi River.
Machakos County.
Yeah, so Athi River going forward, backwards, hiyo bado ni Machakos County.
Ni Machakos County.
Yes.
Okay. So umezaliwa kaunti yako ya kuzaliwa ni wapi?
My home county ni Makueni County though.
Makueni County. Okay.
Yes, my home county ni Makueni County.
Okay. Sasa umemaliza high school.
Yes.
What next? Ulienda wapi?
So after high school, life ilikuwa somehow tough, eh? So after high school nilienda NYS,
National Youth Service, eh?
National Youth Service. My friend, pale mateso yani ilikuwa ndio order of the day, but thank God I was perseverant enough. I endured a lot of pain, a lot of stresses, but it came to pass and here we are. So that was now after high school. So nilienda NYS nikapiga mambo yangu huko. Yeah, tukamaliza at na pale while still at NYS I managed to do a course, a diploma course in marketing. Ish.
Tuna record. Endelea, endelea, tutakaa tu.
Yeah. So I managed to do a course in marketing na manzee nikaipiga kama mwizi wa kibeti, as mkurugenzi would say. Nilipiga nikapata pass with credit. Yeah, nilibakisha tu kidogo, sijui wali mismark something, eh? Ningepiga distinction pale, lakini yeah, ndo hivyo nika settle for that pass with credit.
Okay.
Yeah, and then you
Okay. Now, why did you transition from high school ukaingia NY? Uliingia direct ama kwa nini ulienda wa NYS in the first place? Because it's normal for a Kenyan or for anybody who is in the education line, una transition from primary, high school, then probably unaingia college ama campus. Why did you choose to go to NYS? Ama what situation forced you to go to the NYS?
So like I said, things were not that okay, yeah. And yeah, financially there was okay.
Like financially, ama?
It's a lot of detail that I don't want to go into.
Okay.
Ni story maybe as we continue with these vlogs and with these contents, maybe later on I might share a little bit of that because it's something that, but when you talk of college, transitioning from high school to college, yes, that was part of the college because, like I said, I did a diploma course in NYS, so that paid for that part of transitioning from high school to college.
Okay. That's okay. That's okay. That's okay. Okay.
So yeah, nilifanya diploma yangu nikiwa huko, so part of the college aspect that we are talking about.
Okay.
Yes.
So ukafanya a course in, umesema diploma in marketing, na ukapita.
Yeah, diploma in marketing. Na nikapita vibaya sana.
Ukapita vibaya sana.
Nilipita
Ukapita nao.
nilipita vibaya.
Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Yeah.
Then sasa what came next? Before hata tufike kwa usanii, what came next? Did you find yourself doing businesses? Did you find yourself getting employment? What did you do next after coming out from NYS with your, of course, with your diploma in marketing?
Sawa. Before we even go to that extent, I want to put a disclaimer that so that if we don't come to mention, ama to, in case we skip it, it's also good to understand that I went to university. Yeah? So sikusimamia hapo kwa diploma. But before then, before tufike huko kwa university. So after my diploma, I was lucky. I didn't tarmac a lot. I think Mungu alinionea huruma akaona, "Hey, huyu msee ameteseka huko NYS mbaya sana. So wacha tu nimuonee tu huruma." By the way, I'm very prayerful, so I used to pray like every now and then. I'm like, "God, man, I don't want to go through the stresses of tarmacking. Nionee tu huruma. As it is, the situation is tougher." So I got employed with, actually I just got an internship, which later on led to my employment. And I was very grateful because the company that I got employed in was the ideal company yenye yani nilikuwa nataka nipate job pale.
Okay.
So yeah, nikapata job pale. Kampuni unataka kuijua ama tuikulie vako? Tupigie mstari.
Tuipige tuta nini hapo?
Acha tupigie mstari tu.
But uzuri ni, the best thing ni we so far so good. Tumeelewa the process ama the hiyo transition from NYS uliingia in employment.
Yeah.
And for how long did you work in that first company that employed you?
So I worked for around 4.5 years.
Okay.
4.5 years. So while I was still in this company, I decided to further my academics and my education. So I enrolled for a degree course and nikaenda nika enroll for a degree course. Na it was one of the best decisions that I've ever made.
You've ever made, yeah?
It was one of the super best decisions that I've ever made. Because I'm trying to think if I didn't make that decision back then, maybe I wouldn't have been able to achieve what I've achieved today. Pale nili enroll a course in management and leadership, marketing option again, ambapo niliweza pia kupiga. Mimi ule nilipiga hiyo kitu wakanionea marks kidogo hapa kule hapa kule, ningepata first honors, but I got a second class upper.
Kaua.
Yeah, so you can imagine the effort pale nilikuwa nimepiga because it's my money that I'm gambling with, and I wouldn't want my money to go into the drain. So I had to put all the works into it and ensure that I get the marks that I wanted and achieve whatever took me to campus.
Kabisa.
So pale nikatoka na certificate yangu origi authenticated. So your guy was conferred, yeah, with an undergrad.
So this is a degree now, eh?
Yeah, hii ndo degree.
Okay. And sijasikia ukisema ni shule gani? Which school are you an alumni of?
Oh, so campus pale inaitwa V. Hapo lazima uweke hiyo.
Tuta underline.
And you bold it. The Management of University of Africa.
Oh, okay. I think I've MUA.
Inaitwa MUA. MUA.
Okay.
Mi ni alumni pale MUA. Ukienda uscroll pale utaona details zangu.
And iko wapi? Iko wapi?
So at the time, so they have their main campus in Kisaju. But now we had a branch that we used to school in, iko pale South C.
Oh, South C campus, eh?
Yeah, pale South C ndio mpango mzima ulikuwa unafanyikia.
Okay. Okay.
Yeah, hapo ndo nilikuwa napiga.
Na probably the viewers wanaweza taka kujua ulimaliza lini, uli graduate lini from MUA?
So I graduated in 2018, around December 2018. Hapo ndo your guy was conferred pale with an undergrad degree. Yeah, so ikakuwa ndo hivyo na life ikaendelea, still working.
Okay. Okay.
Yeah. So,
Ah, nice, nice, nice.
Hey, okay. Hey, huyu jamani msee amepiga mbuku.
Nimesoma, my friend, nimekula mbuku mbaya sana.
Amepiga books, eh? Amekula mbuku.
Yaani ukiniona tu napiga hii misele misele mbele mbele, usione yani kitabu nilikuwa fiti bro.
Kitabu ni muhimu because hii maisha na hii Kanairo yetu na hii Kenya yetu lazima ukuwe mjanja.
Kwa poa. Exactly. Lazima ukuwe mjanja, au sio?
Hata kama tuna mahustlers ni wengi, tunajaribu, but kuwa na papers at the end of the day it puts you in a better place in the society.
Yeah, we try. Sure, man. Sure.
Sasa umemaliza campus, umegraduate.
Yeah. Yeah.
What's next? Mambo ya muziki ilianzia wapi?
So, like I mentioned earlier, mziki nilikuwa nishaanza kupiga high school.
Ukiwa high school.
Yeah.
Okay.
In fact, you'll be so surprised. So, nikiwa high school, there is a time kulikuwa na zile tulikuwa tunaita talent show. Zinapigangwa sato. So there was a talent show event that was held. And at that time, everyone was showcasing their talents. So me, unajua walikuwa wanakuja na list. You have to enroll what talent, which category you are going to represent. So pale nikaeka nitakuwa napiga music rap. I think so nikapiga pale song fulani ilikuwa ka freestyle fulani, labda unaweza ka after hapo, hey, wasa wakasema hey, kila ni after hiyo talent show saa the next day nikikutana na wase huko kwa dom, nikienda dom zingine nasikia, "Hey, ni aje, hey, msee uliwakilisha."
Hiyo talent show sasa. Was it rap? Was it singing? What kind of music did you first uli realize unaweza fanya muziki aina gani ukiwa high school?
Ilikuwa ka freestyle. So like I mentioned, my inspiration is drawn from the late Tupac Shakur, eh? Yeah, Machiavelli on this Killuminati.
Machiavelli himself.
Yes. So Tupac was doing rap music. So I had that urge to rap. Si fan wa kuimba sana, but kupiga tu mistari ndo nilikuwa naona inaniwezesha sana. So nilikuwa napiga rap.
So mabars ulianza kuzithrow.
So bars pale nilipiga bars kwa hiyo talent show, wakati wakasema, "Ah, huyu msee kuna kitu, kuna kitu."
Huyu msee anaweza, eh?
I was not the only person rapping. We had a Tanzanian student, msee wa Bongo, pia alipiga mistari za KTZ pale. Yeah, so na wasee wengine kadhaa. But ile mistari nilipiga ilikuwa unique na something that you could recall. Because even after, guys now started relating. Tell the guy. So guys started relating that wakajua, hey, kuna hii song, yani memorable, eh?
Memorable, eh?
Wangekumbuka rahisi sana. So mistari zenyewe zilikuwa zinaenda hivi, labda nikuguzishe.
Eh, tuguzishie, tuguzishie.
Let me see whether I can recall everything.
Guza tu hata kama ni kastanza kamoja, a few lines.
Yo, yo, naruka ruka juu utadhani kangaroo, teleza kwenye meza utadhani mimi pweza, natinglangla napiga predim na mimi Jay-Z Drunklin niko tayari, cheki nani atulia kama Subaru, naruka ruka juu utadhani kangaroo. Yo, mbaya sana.
Hey, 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 hey. Okay.
Mstari nilipiga.
And hiyo muziki, okay, siko sure utatueleza. That was your first song?
No.
Ama ilikuwa tu ku freestyle?
Ilikuwa tu ma freestyle tu, so nilikuwa nimechapa, nimecompose, nikasema, ah, hii nitakill.
Ku freestyle. Ah, umeandika tu ma
So unajua lazima upige rhyming pale nini.
Ila Okay.
Yeah, so nikasema hii sasa ndio nawakunywa nao. Ah, na ilitii mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Aha. So after sasa umediscover uko na hiyo passion, uko na hiyo talent, unaweza rap. When did you first like think unaweza ingia kwa studio ufanye muziki and like which was your first like ile song ulifanya ya kwanza ama zile mistari ulikuwa unaandika ukiwa high school, tuseme kwa hiyo talent show, did you ever record some of those songs?
No.
You didn't?
No, I didn't.
Okay.
So what happened? Sikuwahi record, eh? So, and I used to write so many of them, eh? Sikuwahi record because I came to realize there was something I was going off. You know, I was recording them in my mind, alafu naandika. But I came to realize it's a different ball game ukiingia pale kwa booth.
Kwa booth. Okay.
Inakuwa story different. So my first song Niliendanga studio. So I was searching for a good studio, nini nini, but sikuwa nimepata studio naweza record nini. So one day I met a guy on Facebook. So this guy was trying to advertise his studio and all that. So I contacted them, sorry. And then akanishow they are based in town. So I went looking in town. So I managed to meet the guy. We spoke. He's a very friendly guy. So we spoke. So he told me, yeah, why not? We can record. This is the amount you have to pay for an audio. And yeah, and then we kick off. So you record, you have your lyrics ready, just come and record.
Okay.
So me, nikamwambia sawa. So wakapiga beat pale.
Okay, hii ni mwaka gani?
Hii mwaka naikumbuka poa. Two or something pale.
Two something, eh?
No, not two or something. Late, either 2010 or 2011, around that.
2010, 2011, eh?
Yeah, 2010, 2011.
Okay. Okay. So umepatana na huyu jamaa.
So nikapiga my first song ilikuwa inaitwa Good to Be True.
Good to Be True.
Good to Be True, the original. So guys, don't confuse, because I have two songs under the name Good to Be True.
Oh, so one ni remix na ingine ni original.
Yeah, moja ni remix. The original one. Yeah.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Good to Be True. Hiyo ndo ngoma yani niliingia studio nikapiga my first recorded song.
And Ni nini ilikufanya, ilikuinspire kuandika hiyo? Why Good to Be True as the title of the song?
So basically, if you listen to all my music, na kama tutapata time ya kuchambua kila ngoma, you'll come to realize that my music is not based on just normal happenings of life. It's based on inspiration, because it's music that is supposed to inspire people. I call it inspirational music. So hata sahii ukiniuliza what kind of music do you sing, so I'll tell you I do inspirational music.
Okay.
So that is my genre.
That's your genre.
So Good to Be True was inspired by the fact that I thought, and after passing all the stages in my life, I felt like you have to be good to others. You have to represent trueness. You have to be in a way to reciprocate. In as much as you have to be true to other people, you also need to be true to yourself.
True to yourself, eh?
If you're true to yourself, definitely it will translate to being true to others.
To others, yeah, sure.
So, Good to Be True is if you finish the extra lines that come after that is you have to be good to be true to yourself. So you have to be true to yourself. Yeah. So the inspiration was based on the fact that we have to be true to each other. You have to be good to each other. Yeah, and becomes easy
Okay. So that was your first single yenye uliingia kwa studio ukarecord.
Yeah.
Okay. Na ukaiachilia. Iko kwa YouTube?
Haiko kwa YouTube unfortunately, because I only did audio.
Oh, you only did the audio.
Yeah, I only did audio. Maybe unaweza waguzisha tu wasikie.
Guys, nitaweka hiyo audio hapo kwa channel, nitaguzisha kidogo.
Mautamu.
Mna shida. Aha. It's always good to be true, always true to yourself. This song is dedicated to you.
But later on akituambia his social media platforms na handles na kila kitu, mnaweza ingia kwa nini, but hiyo ni a little bit later.
Wasikie tu vile tunagonga hapo.
So that is Good to Be True.
Yes.
Did you do the remix after you have done your original, ama uliandika project zingine hapo katikati?
So hiyo the remix ilikuja way back, no, but later, way later.
Way back, eh? Way later.
So ilikuja afterwards kabisa.
Okay.
After nimeshafanya ngoma zingine mingi kadhaa. So after hapo, still under the same stable, under the same label, I did another song.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Mixed Feelings.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa ya pili?
Ya pili sasa.
Okay, that's under the same label.
Under the same label. Walikuwa wanaitwa Melody House.
Or Melody House, eh?
Yeah, Melody House, Victor, big up, au sio?
Shout out.
Yeah, shout out, man. Yeah, so alikuwa anaitwa Victor, producer. Yeah, Melody House ndo kwao sasa.
Okay.
Yeah.
Na hiyo pia ukafanya audio peke yake?
So hiyo pia nikafanya audio, ilikuwa inaitwa Mixed Feelings. So, Mixed Feelings ni ile tu nilikuwa na feel yani ushaijipata kwa Waswahili wanaita njia panda, yani hauelewi, yani kuna mixed reactions, you feel things are not happening the way they should.
Mixed Feelings. Njia panda ya.
So hiyo ndo ilikuwa Mixed Feelings. Yeah, so I had some mixed feelings about
So there were some things that were going through your life.
Yeah.
Ukaona hiyo ndio ilikuwa inspiration ya kuandika hiyo muziki.
Yeah, hiyo ndo ilikuwa inspiration sasa.
Okay.
Yeah.
Na probably niulize tu just to get like a summary of all the songs that you've done, you've recorded. How many songs saizi do you have zenye umerecord?
Zenye nimerecord ni kama I've lost count. Could be around 20 or so.
Ah, okay.
Hizi tukipiga combination, bonge la album pale.
Ah, kabisa kabisa. Ah, hiyo ni fiti. Mixed Feelings. Ni muziki gani ingine ulifanya na did you do after, did you do the next music project under the same label?
No. Sasa after hiyo Mixed Feelings niliquit hiyo label, nilitoka nikaambia niaje, it's been a pleasure, Vic, man. Melody House, see you later.
Why did you leave?
The reason why I left?
Ama hutaki kudisclose?
No, why not?
Unajua kuna watu wanakuanga na contracts na saa zingine huwezi sema vitu zingine.
No. I was not under any contract with Melody House. I never was. Never intended to have a contract there. Mpaka Grandpa Records.
Grandpa Records.
Ah.
Refiga.
Na imetoka Grandpa. Nilienda mpaka huko.
I understand Grandpa ilikuwa okay, I don't know if it still exists. Ni bado iko under Refiga?
Yeah, actually Refiga was the owner, the CEO of Grandpa Records. Yeye ndo alikuwa mwenyewe, the founder.
Hey, ulienda kwa ma pioneers, eh?
Pale producer walikuwa wawili. At the time nilipata producer wawili. Visita na jamaa anaitwa SK KS on the beat.
KS on the beats.
Hao ndo nilipata huko. So the person I managed to work with vizuri anaitwa KS. Pale nilienda nikapiga, nilipata the way of working was what I ideally missed. Like nilisikia tu alinipeleka.
The professionalism.
Yes. So niliingia tu hivi akaniambia, "Oh, so this is how we do. Utanipatia tu sample of your melody, what you want to do, nisikize tu your melody, then I'll create the beat based on the melody of the song that you want to do." Ah, nikasikia nikasema okay. Mwambia sawa, idea ni hii. So inafaa kuwa na ta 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 ta, kitu ina kiitikio.
So somehow alikupea guidance on.
Yeah, akanipa some guide. Nikamwambia sasa nataka hii ngoma inaenda ta ta, alafu iko na kiitikio. Yeah. So unashajua hiyo theme ya unapiga, unapea mafans wanapokea. Hivyo.
Oh, okay.
Aha. Akaambia, "Ah, boss, usijali."
Like ile style ya Cryptomaniacs, ile ya tuendelee tusiendelee.
Exact, hiyo design.
Mi naelewa hizi vitu bana, naelewa hizi vitu bana.
Fiti hapo uko sawa. So nikamwambia sasa hiyo ndo hiyo design. Nikamwambia, "Ah, usijali." What you know how professional those guys are. Beat unaenda nayo hapo hapo. Unaenda unapiga practice yako, unakuja kama umeiva, recording mnapiga, anaanza editing, mastering, nini, kila kitu, ngoma iko sawa.
Hey. Okay.
So nikamwambia ndo hivyo manze, akaanza ti, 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 anapiga tu, naona na move tu mouse, mi naangalia tu screen ya comp, ta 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 ta, manze, wacha aachilie.
So like pale ulipata experience ya venye beat hufanywa, venye beats zina creatiwa.
Yeah. Yeah, vile ana create hiyo beat. So sorry to cut you short, hiyo ngoma ilikuwanga mambo baddest. Juu msee alipiga tu hiyo beat akaniambia, "Sawa, nimemaliza kutengeneza.
Ilikuwa inaitwaje?
Aya, nataka uchukue hii beat, enda usikilize." Akaachilia, akadrop bombshell. Manze, beat ilikuwa wazimu.
Hii ngoma uliita aje?
Hii ngoma ilikuwa inaitwa Ni Chafu.
Ni chafu.
Ni chafu. Manzee, juu hiyo beat ilikuwanga wazimu.
Mimi nikifanya ka research kidogo kukuhusu nilisikiza some few lines about na hiyo ngoma by then too. So guys, you should go and nita link the handle ya YouTube yake pale chini. Hiyo ngoma iko YouTube?
Iko YouTube hiyo ngoma.
Umeshoot mpaka video?
Video nimeweka tu some graphics. I didn't manage at the time pia mkwanja ilikuwa inampiga chenga kiasi, lakini nilimanage kucompile some graphics nikapachika pale YouTube.
Mkwanja pia ilikuwa inaleta na kupiga chenga, eh? So iko pale YouTube.
Pale YouTube.
So guys, let's support our brother. Mtapata hiyo ngoma hapo. Hiyo ni ngoma ulifanya under Grandpa Records, eh?
Grandpa Records. Yeah.
How many songs did you do under Grandpa Records?
I did two songs.
Two songs.
Yeah.
Ya pili?
Ya pili ilikuwa inaitwa Najidai.
Najidai.
Yeah. Najidai.
First of all, because before tuende kwa the next one yenye ulifanya under Grandpa Records, eh? Why Ni Chafu? Hiyo ngoma uliita Ni Chafu kwa nini? Title yake ni Ni Chafu.
Title yake inaitwa Ni Chafu.
Okay.
Ni Chafu.
Why, kwa nini si Ni Safi?
Seriously.
Kwa nini Ni Chafu? Nini? Kwa nini ukaita hivyo?
Ni dirty yani, ni dirty. Juu actually, if you're thinking ni chafu means or you expect to listen to crude or shrewd or very weird lyrics, it's not the case. It's actually an educative, very educative song. Eh?
Very educative song, eh?
Yeah, it's not as the title depicts. So it's an educative song yenye ina highlight the rot in the society when it comes to jealousy and bad mouthing. So ina try kuambia tu wasee stori za udaku na umbea tunakataa, like ni chafu.
Mchafu.
Yeah.
Okay.
Yani mpende tu msipende, yani ilikuwa inaenda kitu kaa hii.
Okay.
Yo, stori za udaku na umbea twakataa, ni chafu, ni chafu. Wapende wasipende, hata wakikataa, ni chafu, ni chafu. Stori za udaku na umbea twakataa, ni chafu, ni chafu. Wapende wasipende, hata wakikataa.
Masters, aha, ina masters, ina masters.
Na imetoka Grandpa.
Stori za udaku na umbea twakataa, ni chafu, ni chafu. Wapende wasipende, hata wakikataa, ni chafu, ni chafu.
Hey, noma, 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 noma.
Yo.
Hey guys, by the feel of the few lines tumepigiwa, hiyo ngoma ni kali.
Hivyo kitu kaa hiyo. Sasa ukishaweka beat pale inakuwa mbaya.
So, okay. So under Grandpa ukafanya ngoma mbili.
Yeah.
So your next project ulifanyia wapi?
So after nimefanya hiyo ya pili, ngoma ya pili ilikuwa inaitwa Najidai, nikatoka.
Oh yeah, kuna Najidai. Okay.
So nikamalizana na Grandpa sasa. KS at the time he started becoming my friend, eh? So akakuwa best yangu sana. So vile alitoka Grandpa, nikaona acha nimfuate. So he went to a studio called Big Dreams.
Big Dreams.
Big Dreams iko Rongai. So nilimfuata huko Big Dreams. Big Dreams sasa ndo tulipiga remix sasa ya Good to Be True.
Oh yeah, Good to Be True. The first song.
Ile Good to Be True sasa. Sasa hapo ndo tulipiga remix.
Oh, mkapiga hiyo remix na SK bado.
Yeah. Na SK sasa.
Now under Big Dreams, eh?
Under Big Dreams Record. Yeah. Hata if you listen to the song, ikianza tu utasikia signature ya Big Dreams hapo.
Okay. Ah, okay.
Now, one thing I want to say about this song, ukisikiza chorus yake, it is the only song that I have the chorus sung by a lady.
Oh, okay. Oh, so you okay.
So what happened, tulienda kurecord. Hiyo siku hata Visita alikuja kwa studio nikirecord.
Kwa studio.
So manze, by the way, guys, sometimes unaweza enda studio na sauti hata ikatae.
Ikatae.
So hiyo time nimeenda kupiga because I wanted to put the chorus the same way na ile ya kwanza, kisha ni change two verses. I'm telling you, I tried singing that chorus, ikakataa.
Kakataa.
Ikakataa kabisa.
Kwa nini?
I don't know. Something went wrong with my voice and I was not ready to go and come back. So ilikataa. Mpaka Visita akasema hapana, hii ngoma ni poa. Wacha uimbiwe hii chorus.
Na hii remix umeifanya after you've done the first song, eh? The original version of Good to Be True. Hii remix uliifanya after how long?
Ilikaa some years, ilikaa some years. Ilikuwa imekaa sana.
Okay.
Yeah, miaka kadhaa.
Okay.
So si wakasuggest nipige hiyo ngoma ipigwe na dem.
Na dem.
Chorus iimbwe na dem.
Chorus peke yake.
Yeah. So nikamwambia it's okay, but now mtafanyaje? So niliwachia sample ya melody ya hiyo chorus na lyrics za the chorus.
Okay.
Ambia nitatafuta, there is a lady actually, KS akaniambia there is a lady I know, best yangu, nitamuita apige hii chorus na najua atafanya kitu safi. Ambia safi. So we proceed, record the verses. Piga verses pale, verses kali sana yani. Pale niliua pia mbaya sana.
Uliua, eh? So guys, what I'll do, I think I'll try and sample the beats in this interview. Nitaziweka pale, of course through.
In fact hata kama kuna ka nini unawarushia tu, wanaona ka clip ka vile hiyo ngoma iko.
Yes, that's what I'll do, guys. So I'll make this available for you pale kwa the main video when it's coming live. So you'll get to have a preview or the teaser of all the songs utazisikiza. And yeah, I think that will go a long way in like mtapata push hapo kuingia kwa YouTube channel yake, mwende muangalie hizo music, subscribe to the channel, like, share and let's show support. Let's show support to our talents in Kenya. So umekaa Big Dreams. Big Dreams sasa umefanya ngoma ngapi?
Nimepiga tu hiyo remix kama sikosei. I think I did only that one song there.
Okay.
And then tukatoka tena na KS mwenyewe tu, tukahama tena na yeye.
KS mwenyewe. Hey, then you must have done some strong bond, eh?
We had a strong bond, eh? Alikuwa ananielewa pia. He used to understand my flow, he used to understand my vibe. So ilikuwa ina happen tu, we were well connected. So KS akashift, akatoka Big Dreams, akaenda Spikes Music.
Spikes Music.
Spikes Music pale tulipiga mambo. Spikes Music ndo nilienda nikapiga ngoma inaitwa Komesha.
Komesha.
Komesha ilikuwa yani ya kuwakomesha, kuwazima.
Ni nini sasa, ni nini unataka kukomesha kwa hii ngoma sasa?
Sasa pale our music industry, first of all, it's something that everyone doesn't want to talk about. But mi ni nani? Mi nilisema mimi liwe liwalo, mnipige na mawe.
Ulisema you're the chosen one.
Ah, mi ndo the chosen one, eh? Sio, yeah. So mi nikasema yani I have to highlight these issues because they are there. No one is willing to talk about them. But why? Let's address them. At least it will benefit some people, especially the upcoming artists. So nilikuwa naongelea macartel wa muziki.
Macartel wa muziki, eh?
Yeah. So the industry is faced with so many cartels. Na our macartel, to me, I felt like they are the biggest hurdles and barriers and blocks into penetration, into an artist's penetration in the music industry.
In the music industry.
So hao ndo nilikuwa nataka kuwaguzia na niseme ni kina nani, which categories do they fall, where do you find these cartels? So nili highlight pale, utawapata kwa ni ma DJ, ni ma radio presenter, ni ma presenter tu wowote, yeah? Ni wasee wengi sana ndo wana create, they form the cartel aspect of the music industry.
Okay. The music industry.
So hao ndo nilikuwa naguzia.
So hizi vitu zote zenye zina affect the music industry ndio ulikuwa una address kwa hii ngoma.
Yes, hizo ndo.
Okay. Anything that affects the talent, the penetration of the music in the limelight and all that.
Yes. Yeah.
Okay. So you should be sitting in one of these big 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 what do you call them?
In fact,
Hizi zinashughulikia mambo ya muziki. You should be an advocate kama umeangalia uka
yeah, there's but you see, those organizations are just like I don't know how to call them, but
Ama those organizations are also run by
so those are part of that cartel that I'm addressing. Yeah. Hao ndo macartel.
Why?
Trust me, because those guys are not there for the interest of the musicians, for the interest of the artists. They're there for the interest of themselves, their own pockets.
The pockets. Wa hii industry ya Kenya, by the way.
So it's even worse for the upcoming lady musicians because na nimesema pale, wakipata ni demu lazima watake kukuta hizo vitu. Sasa hiyo ndo shida.
So unaweza imagine kama ni tough for the boy child, kwa dem inakuwaje?
Inakuaje? Okay.
Mtaa wapite naye kwanza ndio ngoma isikizwe.
Okay.
Very
Okay. Sasa tuko Spikes. Spikes nayo umefanya ngoma ngapi under the label?
Spikes nimefanya ngoma kama nne.
Na KS bado.
Yeah, na KS bado.
So hii ngoma ni Komesha ndio umefanya ya kwanza under Spikes.
Yeah.
What was the experience?
Under Spikes. The experience was awesome because now at this point nilienda nikapiga shoot, video shoot, like a very professional video shoot ya hii ngoma. Like I could say this is one of the songs yenye ilinieka pale sama kwa ka limelight kiasi, because video yake tulipiga poa, ikatokea tu vile nilikuwa nataka. So na nikaipush kwa YouTube, ikapata likes mob, ikapata na nika get following pia, na sa nika get pia more subscribers etc. But hiyo ngoma ilinipanua my mindset, eh?
Okay.
So nikaanza kuona, yeah, enyewe I made it somewhere. Komesha sasa.
Nani alishoot hii ngoma?
Video. So video kuna best yangu pale anaitwa X to the Benjos.
Ex Benjos.
Anaitwa X Benjos mwenyewe.
Ex Benjos.
Msee professional sana. Huyu msee, in fact, that guy, guys, if you want to have a professional video shot for you, get this guy, X Benjos.
And I think
X Benjos is the most underrated videographer, but he's the illest in this Kenya. Like, sijui mnasemanga kina nani, J Blessings nani. This guy, X Benjos, ako world ingine, trust me.
Ex Benjos. Wa.
Video zake, quality and everything. Ah, huyu msee ako true, ako juu juu.
Ako juu, eh?
Ah, Benjos, man, big up, man.
Anapiga.
You're the best.
Big up Benjos wherever.
You're the best.
But it's high time. I think it's high time we appreciate whoever does a good job.
Yeah, sure.
Give credit where it's due.
Of course, of course, man.
Give credit.
I believe that also.
So Ex Benjos mahali huko,
Man, big up sana manze.
mafans wangu wanakuangalia, nitawatuma hapo wakuja wa subscribe kwa channel yako, na nitaambia pia Jemo atume mafans wake waende wa subscribe kwa your channel. Keep up the good work. So Komesha umefanya, umesema umefanya ngoma nne hapa Spikes Music.
Yeah.
The next project ilikuwa inaitwa aje?
So kuna ngoma na nisha upload graphics zake on YouTube. Eh? It's one of my best songs. One of my best songs, eh? Watu hawaijui sana. Hawaijui sana, but at the time I was composing this song, I felt ushaiandika ngoma mpaka it's registering in your mind and you feel like, man, this song is good. It's just good. I just fell in love with it. So inaitwa Densi.
Densi. Okay.
Densi ilikuwa yani hadi wa leo, yani mi ukaa tu hivi
Dance like kukatika.
kukatika densi. Ilikuwa ngoma, chorus yake ukisikia ni kali sana.
Okay. Nini ilikupush kuandika Densi ama ni nini ilikuinspire kuandika?
Densi, it was ni kama I was trying to praise and be thankful to the Lord. And the best way to do that was to dance to the Lord. Ni kama kumdansia Bwana.
Okay. So is it a gospel song?
It's kind of a gospel. Yeah, kind of gospel. Yeah, but it's an appreciation that I'm dancing to the Lord.
Okay. Okay.
Yeah, ndo nikasema dance.
Okay.
Yani melody yake kali sana.
Uliua. Okay.
Kali sana yani.
Okay. So umefanya dance, the next one?
After dancing nikafanya ngoma inaitwa Wase wa Nguvu.
Wase wa Nguvu. Okay.
Piga Wase wa Nguvu. After Wase wa Nguvu, sasa hapo mambo ikateka tani.
Before uendelee, Wase wa Nguvu ulikuwa una appreciate your fans, una appreciate your family ama wase wa nguvu?
Yeah, generally wale wase unaweza sema ni wase wa nguvu, yani because they've done things that are tremendous in life.
Ni wase wa nguvu.
They've done something that people can relate to. Some good work they've done out there. So I was appreciating those people.
Okay. Ah, nice, nice, nice. So after hiyo ndo unasema ulifanya ngoma gani nyingine?
Sasa after hapo ndo sasa project yangu nilifanya ngoma ya mwisho pale Spikes na mimi na SK Tukaweka pause.
Mkaeka pause.
Not that we disagreed on anything ama tukakosana, no.
Si ati mlikuwa
Hatukukosana, we are still in good terms. Ni boy wangu mtrue sana. In fact, SK KS on the beat, mali huko man, ujuange tu mi uku appreciate sana na nimekukubali big time.
Umemkubali, eh?
Yani ile mbaya sana kishenzi, because you guy manze ulini take through a journey ya music, na hiyo I always say thank you, man. So I really appreciate. Now, hiyo project ya mwisho tulipiga, ilikuwa ngoma ilikuwa inaitwa Wacha Waseme.
Wacha Waseme.
Wacha Waseme.
Okay. Nimeipreview ni kali, nimeiangalia ni kali.
Ili blow. Manze ili blow hiyo ngoma. Ah, ilikuwa like
Wacha Waseme umefanya video?
Video kali sana.
Hivi leo hata godoro sina, jirani acha waseme. Hivi kesho nkiendesha bima, najua wataona gere. Mtoto mi sina, acha waseme.
Ah, ai, who else?
Umefanya na nani? Benjos.
Benjos mwenyewe.
Ah, Benjos, okay.
X to the Benjos. Benjos tulienda. Manze video tulichapa. Ngoma yenyewe ni kali, video ni kali. Manze ile ngoma pia ilinipea push. Push ingine poa sana. So tukapiga pale Wacha Waseme. Wacha Waseme again was inspired by the fact that people will always say bad things behind your back. So wanapiga udaku sana. Lakini regardless of what people say, you have to strive.
You have to strive,
You have to ensure that you prove people wrong by succeeding. The only way to prove people wrong is just succeed. Do your thing. We pambana because si unajua hii life vile iko. Yeah, so watasema saa ile una hustle, lakini saa ile umefanikiwa.
And I mean it's life. Like
Yeah.
whatever you do in life, you'll always have those critics. You'll always have those negative criticism. Kuna wale of course wataku appreciate, kuna wale watakuja yani ndomo tu.
Yeah, sure.
Unaona? But it's good also to make sure that you stay focused. Like an artist, being an artist in Kenya, it's not that easy.
It's not that.
It's not only in Kenya, kila mahali kukuwa msanii, hata sisi wenye tunajaribu ku create content unapatana tu na comments zingine pale unashindwa ni nini hizi. But kama the title says, Wacha Waseme, wacha waseme.
Wacha waseme.
Wacha waseme.
Iko
So hii ndio ilikuwa your last project under Spikes Music?
Under Spikes Music, hiyo ndo ilikuwa project yangu ya mwisho. Nikamalizana na KS pale.
Ukaenda wapi after mmepause na KS? Umeenda wapi after that?
So after hapo so there was this wave, eh? I believe you could remember. Inaitwa Gengetone.
Gengetone came to light in was it 2019?
Gengetone ilikuwa imekam Yeah, around there, around there. So yeah.
2019, yeah?
So it is ilikuwa na wave fulani and then it had some dirty content, eh?
Dirty content. In fact watu wengi wanasema Gengetone ni music mingi yenye iko under Gengetone wanasemanga iko na dirty content, but nimejaribu kusikiza music ya Gengetone, sio yote inakuanga dirty, but the general summary
And perspective.
Na perspective yote ya mtu yoyote mwenye asikiza anything to do with Gengetone ni ati Gengetone ni chafu. So wewe umefanya muziki ya aina gani ya kwa nini hiyo the next project ulikuwa una explain something about Gengetone?
Yeah. So I was not even explaining. I was killing it. I was killing this.
Allah! What do you mean?
I was killing this genre of music.
Allah!
And by the way, the song is titled Death of Gengetone.
We umekuja kuua.
It was a bold step that I took because I knew I wasn't going to get away with it so easily because I expected people to react. Of course, I was poking into people's business.
Of course.
So you expect, if you poke into someone's nose, you expect them to sneeze.
Of course lazima pale backlash ikuje.
They have to sneeze. So the sneezing was the effect that came after. So yeah, I put it clear that it's dead and it's going to die and die and die forever. So I figured, so the idea came, Death of Gengetone. Sawa. In fact hapo nikajua sasa hii ndio Now how to put it into song? Ndo sasa nikasema.
And let me ask you, Death of Gengetone umeifanya mwaka gani? Ama lini, around what time?
Around 2020.
2020.
Yeah.
So wakati Gengetone imeshika from, I think, if my memory serves me right, Gengetone iliingia vizuri kwa airwaves na kila kitu from 2019.
2020.
So wewe umekuja 2020 umeamua mimi kwa nini hiyo music, kwa nini ukasema Death of Gengetone? Hiyo music haiko ina uko unapenda kusikiza Gengetone ama ni nini? Kwa nini ukasema Death of Gengetone? Na kwa nini wewe ukaamua mimi ndo nitakuwa advocate na mimi ndo nitamaliza hii wave? Because by the title of the song you mean you want to kill this genre of music.
Yes. I was determined
Haka kamtu.
It's Gengetone, mchezo wa katuni, msicheze nami, mkicheza nami mtawalima.
Jegede on the beat.
to kill it.
And somehow did you manage?
Of course, it's dead as we speak.
But there as you speak.
Buried 6 feet under, no coming back. Buried. In fact, cremated.
So
We cremated it and we buried the ashes. So no coming back. No resurrection. No nothing.
So do we call you the prophet of doom kwa hii music ya Gengetone?
Dead. You see,
Because kama ulisema Death of Gengetone, na by the way, as we speak sahi, the likes of Sailors siku hizi they don't do music. The likes of Ochungulo siwasikii. Siku hizi I think tumebaki na akina wanajiita aje? Wanajiita
achana. Wacha ka flow. Wachana na.
Yani Hyperlicious ndio aliua Gengetone Kenya.
Yo, my friend, let me tell you something. Man, when I was introducing myself, I said, many are called, but few are chosen.
Few are chosen.
And I reiterated and said, mimi ndo the chosen one. Meaning, what does that tell you? Being the chosen one means I do anything I want at his favor.
Where?
I'm favored. So I knew
You know this genre is going to come crashing.
whatever I was doing, nilikuwa tu niue na niue kabisa, hakuna kubakisha, ai, ni kupiga. So basically the idea was conceptualized, nikajua this is the song, this is the idea. So I'm writing a song about death of this genre, and how do I do it? So nikapiga maanalysis pale kidogo, nikapata melodies nini kila kitu. Twende kwa nani? Jegede on the beat.
Jegede on the beat.
Yeah, Jegede pale kaenda kwake.
So Jegede ndio alifanya audio. Yeye ndio aliproduce audio.
Yeye ndo aliproduce hiyo audio.
Hey, na Jegede ni mkubwa.
Jegede, tulienda tukakaa na Jegede, nikamwambia sasa hii ndio ngoma.
That's
Kitu ya kwanza tu nilimwambia hii ngoma inaitwa Death of Gengetone. Aliniambia ala boss, unataka kuuliwa?
Are you ready?
Unataka kuuliwa na hawa wase? Watakupiga.
Eh?
Nikamwambia bring it on. Why not?
Okay.
Wewe wakamu. Kwani mi si mchache, wakomu. So akaambia sawa. In fact, ni idea poa sana.
Ni idea poa.
Kwanza Jegede akambia ni idea poa. In fact, rush. Harakisha. Nini? Jegede akanipigia bonge la beat.
Bonge la beat.
Bonge la beat pale. Ka record Death of Gengetone pale.
By the way guys, that song is so dope. Hata venye hiyo ngoma inaingia nimeisikiza, and once you watch the whole song, you'll come to see a lot of vitu mingi ziko pale ndani. Probably hata mimi utaniona.
Mob sana.
Who knows?
You never know.
You never know.
Msee tuliwakilisha.
But hiyo ngoma iko sawa. Hiyo ngoma iko sawa. So what was the experience like? What was the feedback from your audience, from your fans? Like feedback ilikuja aje?
Ilikuwa in as much as I expected to have that reaction from the followers and fans of that music. So when we did the video again tena na mzee Benjos mwenyewe, to video tulipiga video very colorful, very classy, very classy video.
Colorful sana.
Tukaiekelea YouTube. My friend, guys, just go and read After you subscribe to my channel, Hyperlicious J, just go to that song, eh? Check on the comment section pale chini. Angalia, soma hizo comments. Uone zile matusi wase walinirushia, man.
Of course, you expected that.
Manze, they almost broke me, eh? They almost broke me, by the way, for real. Ndo nikajua, ala,
This thing is real, eh?
this media si kitu ya jokes, eh? In fact, if I didn't have a strong heart, I would have gone into depression because kuna watu ni kama kwanza wanakuchimba we ni nani, and then wanakurushia matusi direct, ni kama they know you personally, eh? Na unajua ukirushiwa matusi kaa hiyo, it pains you more, inakuuma sana.
Very, very painful. Eh.
So hiyo feedback, hizo reactions za wasee, manzee, zilikuwa zinani piss off, but I'm so thankful because at the same point kuna mafans pale walikuwa wananiambia, manzee, hapa umeweza kabisa, yani you've taken that bold step, yeah, umeaddress kitu yani everyone was afraid to talk about.
Okay. Umeweza, eh?
Juu watu wengi walikuwa wanaongelea, "Ah, hii hatupendi hii muziki nini," but mimi I took that bold step, nikamwambia ni aje, kaeni nyuma, acha niwaambie.
Ah. Kaeni kando.
Ushaona ile design ya mko na squad inataka kufight, alafu ni kama mnaogopana.
Eh, mnaogopana.
Sasa mi nilitokea na akujene basi.
Kujeni.
Ni sasa mi ndo nilianza ku
Wewe uliamua mimi naingia pale heads on.
mi roho juu mi, yeah. So nikapiga hiyo kitu.
Eh. But anyway, kufanya that kind of a song, you expect a lot of feedback, a lot of hatred, a lot of matusi, negativity, kila kitu.
Yeah, negativity.
But truth be told, some of these things must be addressed.
Yeah.
And we are in a free nation, bana. We have the freedom of expression, and music is one of the avenues yenye tunatumia kujiexpress.
Of course, kujiexpress.
So this is Hyperlicious, atabaki Hyperlicious. Khaligraph is there, Khaligraph atabaki kuwa Khaligraph. By the way, I love the way Khaligraph handles. Like, I see that in you because you face things head on, una dive like right in. Unaona? But anyway, the feedback is expected. Once Kenya, once you do something, nilisema hata ukifanya kitu mzuri lazima utapata feedback.
Of course.
Negative, positive, na negative kwanza ni utapatanga mingi.
Of course.
Yeah. So umefanya Gengetone, Death of Gengetone, hiyo ndio title. Umefanya muziki ingine after that?
So after hapo, what happened is I got into some business. So I got some job that has been so demanding. Eh?
Okay.
So the job was so demanding in that I couldn't get more time to go to studio.
Okay.
And of course, as you know, bills have to be paid. And since bills have to be paid, nikaona jo, wacha nisukume sukume hapa as I try to find out how I can get some more time nirudi studio.
Kabisa.
So yes, I've written some major more songs that are coming up your way. So soon nitakuwa naenda kuziachilia pale muone vile na come through vibaya sana.
Okay. Okay. So you have so many projects in the pipeline.
So itakuwa so many, so many projects. Ni kuzischedule tu, unleash, and then tunasonga mbele.
Schedule. Na tunajua na guys, once you go to the channel yake, mtaangalia hizo music zote, na trust me, you love the music.
Of course.
You love all the music. We have so many talents in Kenya, but unfortunately some of these artists don't get the avenues and the channels ku like venye aliaddress kwa ulisema uliaddress macartels kwa Komesha.
Komesha.
There are so many things that hinder upcoming artists and the biggest talents we have in Kenya zifike huko juu, zifike kwa ma TV, kwa maradio zichezwe, but probably wacha tuombe tu Mungu vitu zitafunguka. These artists are going to get the airtime for their music to be played, and we wish you well. And umefanya collab yoyote
Sijafanya collabo.
ama unafikiria kufanya?
You know why? Sijafanya collabo. I've not been keen in doing collaborations because I want to build myself as a brand.
I don't want to ride on anyone's back or but I'm willing to give like a push and support to anyone who is upcoming who would wanna come and join me.
Mhm. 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 Mhm.
But for me, I don't want to team up with people so that it doesn't feel like I'm riding on anyone.
Mhm.
But I'm welcoming. I look forward to work with people. I'm not disputing. And
Mhm.
I believe when time is right, I'll get the ideal people to collaborate with.
Mhm. Mhm.
Yeah, and I'm sure it will be something major, so something big.
Okay.
And
So umesema uko na muziki mingi umetayarisha. Do you intend to release, have you recorded, have you done any video, or like what are your plans?
so nimeshapiga recording kadhaa and I'm still doing some more recordings.
Mhm. Mhm.
So nataka zipigwe mastering.
Mhm.
So zishapigwa mastering pale ndo nijue like nitaanza kuwapea vipi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So one thing you can be for sure of is that hizo video bado zitapigwa na Benjos ama hata wewe utanifanyia video, si ndio?
Mhm. Mhm. Yes. You never know. I'm also good in, you never know. Ni venye saa zingine hatujionyeshi.
Yeah.
But we have talents out here.
Yeah.
But ni kama umetambua Benjo sana.
Benjos ni hey.
By the way, Benjos nimeona juzi amefanya a song.
Yeah. So he's doing some gospel.
He's a producer and also he's singing.
Yeah, he's also singing. He's doing some gospel music.
Yeah, I saw a song, kuna song alifanya, sijui na sikumbuki inaitwa aje.
Yeah. And inaitwa yeah, he's doing some gospel music.
He's in gospel, yeah? Yeah, I think I saw.
Yeah.
But Benjos, big up, big up. Huyu msee anakutambua sana.
Yeah, Benjos ni anakurank man.
I think hata Benjos nitamuita hapa tu.
Yeah, si ndio? Tupige tu kikao.
Nitamuita tu tupige ki interview. Yeah.
Yeah, he's a true person, man.
Okay. So muziki tungoje kwa wingi.
Ah, muziki lazima itakuwa. You see, let me tell you something. Anything that you're passionate about, like it never dies off.
Never dies in you.
So you'll always feel it, you'll always have it in your heart. So for me, bado naifeel na naikubali sana. Yani it's part of me. Yeah. So yani mziki tu kwangu itaishi tu ndani yangu.
Okay.
Yeah, itaishi tu ndani yangu forever.
Okay. Ah, that's good, that's good, that's good. So utaambia aje mafans wako?
Guys, I think this is an ideal platform, eh, to inform guys how they can trace me and where they can find me.
Yeah, sure.
First of all, if you go to YouTube, search Hyperlicious J, letter J, Hyperlicious J.
Just spell that Hyperlicious ndio at least ikuwe clear.
Mtaona tu sura yako. Hyperlicious, Hyperlicious J.
Okay.
Hyperlicious J.
Hyperlicious.
Yeah.
Hata what I'll do, I'll do your link ni pin hapo kwa my account, my channel.
You just plug it in. Yeah.
Ndio fans waende wa click, wa subscribe, wa share, wa like.
So guys, please, I'm really looking forward to your subscriptions. Just put a big thumbs up pale, turn on your notification bell so that at least you get notified of whatever projects that are being put on that platform. And when you go to Facebook, mtanipata pale, there's my Facebook fan page inaitwa Hyperlicious J.
Yeah.
Hyperlicious J pale.
So do the thing.
Do the thing.
Do the thing. Ingia hapo kwa hapo chini, finya hiyo subscribe button.
Follow me pale.
Finya notification ndio akiangusha muziki mpya mnaipata. But before tumalize, kuna I think
Si acha nimalize hiyo ya nini. So Facebook unapata ni Hyperlicious J. That's my Facebook fan page. When you go to Instagram, it's Hyperlicious J also. So that is my Instagram handle. When you go to TikTok, pale TikTok, my friend, nafanya mambo mbaya sana, napiga content pale wazimu.
Kila mahali.
Mtaona my TikTok flicks pale. Follow me at J_hakakamtu.
Haka kamtu.
Pale J_hakakamtu pale TikTok. Manze pale kuna video crazy, zingine mtacheka, zingine mtabambika, zingine mtahuzunika, but it is what it is, au sio?
It is what it is.
Yeah. So those are my social media handles, and that's where you can find me on social media. Guys, please follow me, I'll follow you back. Au sio?
Sure.
Kabisa. Don't forget to hit that subscribe button on my channel. Click on the notification bell. Thumbs up ziko pale. Let's all try and support our upcoming artists, to support hata sisi kama content creators, and tuna appreciate sana. So I think it's time we call it a wrap.
Yeah, we can call it a wrap.
So anything?
So yeah, so maybe unajua wanaweza kuwa hawaamini kama napiga hii kitu, eh?
Maliza na some few bars.
Napiga hii kitu mbaya sana. So for those that are the doubting Thomases,
Tuguzie line kidogo ya tuguzie ngoma gani? Death of Gengetone.
napiga tu freestyle.
Tuguzie tu anything.
Yo, yo. First things are first, before things get far, I need to confirm if I will perform this song here at home. I'm ready, I'm praying that God will provide me with strength to conquer and make all the hard things occur. I still have a dream that one day I'll drive me myself in a car. Above all the things, is God I prefer. No liquor, no women, I don't mess with her. And raise up your hand if you feel we defer. Salute to my king, I wish you was here. The cowboy from Dar es Salaam is Tizu. I wish you would say that you missing me too. Ngwea, rest in peace, man. Cow Wizzy, Cow Mama.
Eish.
Yeah.
Mistari nazo.
Stari imegraduate, imeenda shule.
Mistari imeenda shule msee.
Group of schools out here.
Eish. Hey, so Jemo.
Yo. Manze, it's been a pleasure.
Thanks man for coming through.
It's been a pleasure, man.
Manze nime appreciate sana.
Hata mimi nime appreciate.
Nitatuma mafans wangu pale kwako waende wa subscribe, wa show some support, wa show some love. And guys, until next time, adios.
Sure, man. Adios, muchachos.